Ni katika kona visa mikasa, watazamaji wa KTV TZ Online, na hii ni sehemu ya 4 na ya mwisho ambapo ndugu wa mzee Mcha Hassan Issa wafunguka na kutaka kaka yao achane na mkewe Bi Mwanaidi ili suluhu ipatikane katika familia, na yeye ndio amekuwa chanzo ya yote yanayoendelea. Kupitia KTV TZ Online katika sehemu ya visa mikasa wanafunguka zaidi.
Kwanza kakaangu kaoa wake, kashaoa wake watatu. Mke mmoja alikuwa mke ndugu, kazaa naye mtoto mmoja mwanamume, ndo wa mwanzo huyo. Baada ya kumwacha huyo, akaoa mke mwingine, akazaa naye watoto 7 wote wa kike. Halafu baada ya hapo akamwacha, akaoa huyu mke alokuwa naye ambaye hivi sasa yani naweza nikasema katenganisha, kamsababisha kaka yetu atengane na famili nzima. Na
Kinamna gani?
kimazingira, naweza nikasema kimazingira
Unamaanisha kwamba kuna mambo ya shirki hapo?
sana sana, kwa sababu ninavyomfahamu mimi, kwa sababu toka wanazaliwa hao watoto 7, mimi kakangu tuko pamoja. Ikifungwa skuli naondoka mpaka nikamaliza kusoma, nafikiri kashapata mtoto mmoja. Yani wote hao watoto 7 naweza nikasema wamezaliwa kwa mimi. Kwa hivyo namjua juu chini. Alikuwa ana mapenzi sana na familia yake, ana mapenzi sana na wanawe. Sasa tunashangaa alipomuoa mwanamke huyu tu, huu mwaka 32 haelewani na family mpaka leo. Kwa hivyo naweza nikasema chanzo ni huyu mwanamke,
Kwa busara zako na uzoefu wako, hapa kitu gani kinaweza kikatumika na ukapatikana mwafaka kwa hali jinsi ilivyo kwa kaka yako, lakini kwa familia?
mkewe amwache. Hiyo ndo solution, hakuna jingine.
Hajui mtoto, hajui mtu. Mie niliumwa mwaka wa tatu huu. Kaja siku yake moja tu akatoa pesa shilingi 5,000 ikanunuliwe dawa. Mpaka leo hatujaonana.
Lakini unahisi kwa nini haya yanatokea?
Ndo yanatokea, mie ndo nakuja nikahadisiwa tu, mie na mimi siwezi kwenda.
Sasa hapa, kwa ushauri wako, nini kinafanyika ili kuwe na mwafaka baina ya watoto, mzee pamoja na huyo mke?
Mie mwafaka wake, mie nataka, mie nimewaambia watoto madam hataki mwachieni, maana hatuna vya kumfanya huyo. Ndo keshachukuliwa na mke.
Sikilize sie tulokuwa hatuko pamoja na kaka yetu kwa mambo yake anayoyafanya. Kama sio yeye tungekuwa shauri moja na kaka yetu na tuko pamoja mazikoni, harusini. Hapa hajui harusi zetu wala hajui maziko yetu.
Na sababu hasa ni nini ambacho kinafanya familia yake imfuatefuate? Maana kuna wengine wanasema kwamba mali au kuna vitu anavifanya kwa yule mke, anasaidia ndugu ambao si damu kwenye familia hii ya upande wa kaka yako. Kumekuwa na mambo mengi. Kiini hasa ni hali yake au ni haya ambayo anatajwa kwamba pesa zake zinatumika, amekuwa baba wa taifa na mambo mengine? Nini hasa?
Hilo kwa baba taifa nalo linatuma, manake wanawe hawashughulikia, anashughulikia watu wengine. Hilo la mwanzo. La pili la kwamba ndo hatufahamiani, huyu bibi sio kwamba hatumpendi na wala sio kwamba toka zamani ilikuwa hivyo. Alikuwa ni mwema tu na akiwa na sia anajifanya kama mtu, lakini kutula ng'ombe. Ushafahamu? Unajua maana yake.
Nafahamu.
Ni kutu la ng'ombe. Akiwa na familia ya mzee Mcha kama karibu kama hivi, mtakuwa shoga.
Na ili uweze kupata taarifa mbalimbali kupitia KTV TZ Online, usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.